Okay, what's up guys? Another beautiful day in another beautiful time, another beautiful chance. Let's hope kwamba wote tuko poa sana. E bana, Mr. Inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
E bana, fresh sana, fresh fresh sana. Ni siku nyingine tena hii hapa. Ni tarehe 16 ya mwezi wa 4, alright.
Kawaida.
Guys, kama guys, kama does, kama kazi. Tunaingia tena ndani ya Maria, Maria wa Kitaa. Maria
Kwa kitaa.
ebana. Okay, let's tukae hapa hapa basi tuweze kupata burudani ya Kitele Mondo, ambavyo kama kawaida yetu ni kukuhakikishia basi unapata moja kati ya kitu leo ambayo inapenda, hivyo nasi tunakuwa tuko poa sana kukupatia iko kitu kwa ajili ya wewe uweze kupata moja kati ya burudani.
Eh? Nimesikia sana jinsi unapomwongelea Sister Teresia vibaya.
Hapana Father.
Usiniambie hapana. Na kuhusu Maria, unamwongelea vibaya, unamtukana, unamwita majina mabaya mabaya. Eh? Ili hali huyu mtoto ni yatima. Eh? Ambaye anahitaji upendo wetu sisi sote.
Sio hivyo Father.
Hivi bana Mr. Haidani, binti anapotukanwa, ikiwa ile hali ni mtoto yatima, anapotukanwa katika familia ambayo inamlea na kukejeliwa, binti yule unadhani huwa anafeli katika modi gani?
Kitu cha kwanza huyo binti anafeli kwenye mawazo. Na sio kwamba yeye ndo anapenda kufeli, ila anafelishwa kwa sababu anaangalia ni yatima. Alafu wale ambao wapo kwa ajili ya kumsupport za kimawazo, kifikra na kimaisha, ni watu ambao sasa wanaonekana kwamba wanamfelisha, wanamrudisha nyuma, wanamkumbusha kule ambako anajiandaa kusahau. Kwa hiyo wanamfelisha kimawazo.
Okay, hapa kwenye Maria tunaona jinsi ambavyo Faza akija kumwambia kwamba waache jinsi ambavyo anamfanyia Maria. Okay, alikadhalika kwamba tunasikia pia
Kama kuna mtu anahitaji kumpenda Maria na kumchunga ni wewe. Wewe umeishi na Naomi nyumba moja. Eh? Hata alipoaga alikuachia majukumu ya kumwangalia mtoto mikononi mwako. Lakini leo hii umekosa kabisa busara zote na kumfanya kama adui yako.
Sio hivyo Father, labda tu hawakunielewa vizuri.
Na huyu ni mtumishi wa Bwana. Nimesikia ukimuita sijui Bonoko sijui nini. Eh? Ni mfano gani? Heshima gani?
hivi Mr. Haidani, katika jamii kuna watu ambao mpaka dakika hii huwa wanadharau sana, wanadharau watu wafuatao kama wachungaji ama watumishi wa Mungu ambao wanaenda kusambaza injili kwa watu.
Hao watu wapo, watu wapo ni wengi, lakini kwa namna moja ama nyingine siwezi nikasema saa nyingine ni wao. Saa nyingine kuna vitu ambavyo vinawaendesha ndani ya mioyo yao, wanashtukia wanakuwa na uamuzi juu ya hao watu kama wachungaji, mashehe. Unakuta mtu anamdharau shehe, anamdharau padri, anamdharau mchungaji, na watu wengine kama hao. Kwa hiyo cha msingi ukiwadharau watu kama hao, naweza kusema hao watu ndo wamebeba nchi, wametubeba sisi, kwa sababu ni watu ambao wanamuomba Mungu kwa ajili yetu, wanatuombea hata sisi. Kwa hiyo watu baadhi ambao wanaweza wakawa wanawatukana watu wa namna hiyo na kuwadhihaki, ni watu ambao niseme tu wamekosa tu nidhamu na hekima ya kujiongoza.
Okay, tumeambiwa kwamba wamekosa hekima na namna ya kuweza kujiongoza. Lakini vile watu wanakuwa na mtindo ama wanakuwa na tabia ya namna hii, hivi wanakuwa wana imani ya kwamba wanamheshimu Mungu wao?
Hao watu, baadhi ya watu wa namna hiyo sidhani kama wanakuwa wanamheshimu Mungu, kwa sababu ukimpenda Mungu lazima umpende na jirani yako. Ukimpenda Mungu lazima uipende nafsi yako. Sasa nafsi yako itambebaje Mungu wakati bado jirani yako unakuwa umpendi? Kwa hiyo kwa asilimia ya upande wa Mungu ni Mungu mwenyewe anajua na anajuana na hao watu. Kwa hiyo siwezi nikasema zaidi ya hilo.
Okay. Bana, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunahakikisha basi unapata update zote ndani ya Malkia wa Kitaa ambayo inaluka kupitia Citizen TV channel nambari 273 kwa watumiaji wa DSTV. Lakini kuna chapa kitu ambacho alikazalika ndio tukipata hapa. Hebu tukisikilize basi.
Look at what you're making me go through, Dad. Look at me suffering as a mother.
Tunamwona Louis akilia hivi. Mr. Aidan, unapokuta mwanamme anatoa machozi, machozi yanatiririka, unadhani ni kipi ambacho kinaweza kikasababisha kutokuwa na amani mpaka yule mtu anatiririkwa na machozi? Tukizungumzia jinsia hii ya kiume, make inakuwa ni nadra sana kumwona mwanaume akiwa analia na anatoka na machozi.
Kwanza kabisa, japokuwa huwezi kuelewa machozi yanatoka kwa sababu gani, lakini mwanaume kama mwanaume kuona amefikia hatua ya kutoa machozi, ina maana ni uchungu ambao unakuwa umembana, lakini anashindwa kutoa maamuzi. Lakini pia kuna wanaume wengine anaweza akatoa machozi kama acting, ana act baada ya kufanya tukio fulani ili aone kwamba akitoa machozi kwamba mwanaume ametoa machozi asamehewe, lakini hao ni wachache sana.
Okay bana, tunaona kwamba huyu anaitwa machozi ni Louis analia kuhusiana na ambayo ameweza kutokea. Lakini huyu Louis bana, nadhani unajua kile ambako kimekipata. Lakini Mr. Aidan tunamuona kwamba, hebu tumsikilize hapa Maria. Yes, Maria.
Story ya marefu wangu kuja huku kwenu. Mimi hata sikuwa najua kama ataleta vurugu.
It's okay. I understand. Na najua they did all that because of you. And kama ningekuwa in the same position, hata mi ningefanya the same thing. So it's okay. Maria, mbona uko unashika simu?
Ah, ni stress kibao tu. Alafu sasa unaelewa maswali mob tu mbona.
Okay, it's okay, it's okay. You don't need to explain anything.
Hivi kuna wakati Mr. Aidan ni mtu ambaye ana matatizo huwa ni sawa na huwa inatakiwa kumwambia mtu ambaye unadhani atakusaidia na unamwambia yale matatizo ambayo yamekusibu, hasa katika jinsia ya kike ambayo pengine anaomba msaada mkubwa. Unadhani ni rahisi ama ni sawa kumwambia mtu matatizo yako ambayo yanakusibu?
Inafuatana na ni mtu gani unamwendea, na inafuatana ni jinsi gani matatizo yamekukaba kiasi gani. Unaweza ukamwambia.
Okay, basi tunamuona kwamba Maria anamwambia Louis jinsi ambavyo amepata, lakini bado kuna kitu kingi ambacho anazidi kumshauri sana. Lakini jinsi ambavyo I think kama atamsikiliza Louis itakuwa ni maana kubwa sana, kwa sababu haichukui story nzima. Lakini Mama Silas ama kwa hakika anakela sana na kisilani chake kama mchawi, na tunaona Mama Silas anafuatwa na watumishi wa Mungu, anaambiwa jinsi ambavyo tabia, jinsi ambavyo anaifanya, na kama tulivyosikia kwamba mara nyingi watu wa namna hiyo unakuta tabia zao ni mbaya sana hata katika jamii. Hebu tumsikilize Mama Silas anamwambia Maria kwamba sisi hakutukutafuta maneno, na kwamba hiyo Maria alikuwa akija kwa Mama Silas, you understand? Hebu tumsikilize Mama Silas hapa sehemu hii.
Hapa ni uhame. Ha? Hii mtaa ilikuwa imetulia kabisa. Uhame tuendelee kisirani zako hapa na laana zako. Wewe Maria, wewe nilikwambia siku moja utakuja kunikumbuka. Mimi nimekulea, mimi nilifanya nikulea kama mtoto wangu. Lakini ona vile umekuja kwa na kichwa kubwa. Ndio sababu laana zinakufuatafuata kila mahali. Si unaona msichana wangu vile huyu eh?
Naona hata inafaa tuite father kuja ondoe hizi mapepo.
Mama Silas, mimi nakuheshimu sana ndio maana nimenyamaza.
Naona kweli ukweli unauma. Eh? Maria.
Baada ya Mr. Aidan tunaona kwamba huyu amekwisha kuambiwa kwamba asimnyanyapae mtu wa namna hii, ameshaambiwa na watu wa Mungu, lakini vile vile bado anaonesha msimamo wake halisi na jinsi ambavyo msimamo wake umekalia sehemu hiyo hiyo ya kwamba yani anadhihirisha tu kwamba hata mwenyewe mhusika aliyekuwa akiambiwa asimnyanyapae mhusika amekuja, ila bado anaambiwa kwamba awaondoshe laana, anawapatia laana waondoshe na vitu kama hivyo. Tunaona na kwa namna hii basi Kumbe walikuwa tu wakikorezesha maneno ambalo halina msaada wote. Lakini kwenye maisha unaweza ukajifunza vitu vingi sana, kutokukata tamaa. Lakini jinsi ambavyo anafanya William hakika kwa Louis kinamfanya ateseke, kwa sababu William jinsi ambavyo anakuwa we don't care. Lakini nashindwa kuimagine mzee William na Kanani jinsi ambavyo wanacheza kwa, yes, yani nashindwa kuongea, ni noma sana, noma sana. Kanani na Mr. William hii game wanacheza, eti unaona pale wamesema Louis, where is your wife?
Well, I've been up and about running a few errands. Has Dad woken up?
I'm not sure, but he's in his bedroom.
Okay.
Louis?
Yes, ma'am.
Don't.
Ma kwa hakika basi Louis anapatiwa stress sana na William. Kwa hiyo hapo kuchakuna tu kwamba Louis asifatane na mlango wa kina Kanani, ila bado Silas inaonekana kwamba anafaa kumwoa Vanessa. Mimi ile ambacho ndo nakiwaza, sijui mwenzangu na mimi unawaza kitu kipi. Lakini kitu ambacho kinachotakiwa tu kumshauri mtu ambaye analia ni kuacha tu kulia, na everything gonna be light. Lakini mama Silas hakika yuko na upumbavu anapokuwa akilopoka lopoka tu vitu ambavyo havina maana. Lakini Victor pia na wenyewe alikuwa anatafuta namna ya kuweza kukimbia faster, lakini sauti ya Louis akiongea na Maria ndio hawa wanaosema inatoaga nyoka pangoni, kama jinsi ambavyo ulikuwa ukisikia vele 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 loving. So William aache kumfanyisha Louis stress, na si kwa namna hiyo basi Kanani anajua mahali Sofia yupo, na inakela sana mtu afu wamtie na aende akafeli kwa pupa, afu kisha wapatiane sehemu, inakuwa ni kama kela hivi, inapatia stress. Lakini William hakika kuna sometimes anauzi na inauzi sana, lakini okay, shame on you jinsi ambavyo unamfanya na Kanani jinsi ambavyo anakuwa. Anyway, William na Kanani wako pamoja na Sofia the way I'm seeing, na mimi ndicho ambacho nimekielewa Mr. William jinsi ambavyo ana acting kwa hii inakwenda proper sana. Kwa hiyo sometimes alimfukuza Maria na ndio maana Louis anapata stress sana, lakini Vanessa aendelee tu kutulia, endelea kutulia na hiyo ambacho ndicho nimekizungumzia bana. Sina any comment, lakini kubwa zaidi endelea kufuata nasi, endelea kusubscribe na tutapata yote ambayo yatakayoweza kutufikia hapa. Kikubwa zaidi, asante, asante sana, nami nasema bye